Na hasa kama hivyo wachezaji wapo, kwa sababu usisikie la kuambiwa kwa Tanzania hii hakuna timu iliyokuwa kama Yanga. Lakini leo inaonekana timu mzuri zaidi ya Yanga Azam. Sababu nini? Azam wamepata kocha mzuri, kocha anayeweza kufundisha, na wanapocheza unajua ule mpira wa kufundishwa.
Ndio.
Leo Yanga tukiwaangalia kwa namna ilivyo, ukweli kwa experience nilizokuwa nazo, mimi naona kwamba wanacheza kutokana na uwezo wao binafsi kuliko mpira ule wa kufundishwa.
Uwezo kuliko ndio.
Kwa mfano, mpira uliharibika sana kipindi cha mwisho, hasa karibu ya mwisho.
Ndio.
Ilikuwa hatuchezi mpira, tulikuwa tunabutua mpira.
Yanga wanacheza butubutu.
Wanacheza butubutu, wanachotaka mpira uende mbele.
Timu kubwa kama
Sasa timu kubwa kama ile, alafu timu iliyokuwa na fundi mwalimu
ipo mashindano ya CAF.
yuko mashindano ya kafu, mpira hauonekani, wanacheza mpira wa juhudi zao, inakuwa sio vizuri.
No. Roman Folz.
Kwa hiyo viongozi na washauri, viongozi na washauri, viongozi na washauri, siwaamrishi, msichukulie kwamba natoa amri, hapana. Na washauri, ushauri wangu kama mtauona unafaa, basi ufanyieni kazi, hususani hasa kwa kocha.
Ndio. Hususan haswa.
Kwa kocha, otherwise kocha awe kama alikuwa anajaribu, basi aache majaribio, afundishe. Na kama ujuzi wake pale ndipo ulipofikia, tusikae kwa kungojea kwamba kocha mapema mno, mgeni hajazoea. Hapana, mpaka akija akizoea tumeshaumia. Kwa hiyo kama itakuwa kocha mapema mno, tunao makocha waliotangulia kuja hapa, lakini walipofika tu mpira tukauona wa kufundishwa tena kwa wengine kwa wiki. Kwa mfano kama yule kocha ambaye aliyeondoka, aliyetoka sijui South Africa, yule walikuwa wanamuita Mjerumani sijui nani, yule amekuja hapa kachukua timu kwa muda mfupi sana, na muda mfupi sana akaondoka, lakini timu ilikuwa inaonekana inacheza. Timu ilikuwa inaonekana inacheza. Sasa fundi huyu kocha tuliokuwa naye, ukija ukiangalia mpira wake karibu ni ule ule. Sasa tuendako kugumu zaidi, tutakuja kukutana na timu zilizokuwa mzito kwa ufundi kama ule, tutafungwa na ndio itakuwa mwisho wetu. Sasa kabla hatujafika huko, jahazi kama ikitoboka inatakiwa iwekwe hasho, lakini kama unategemea kuweka matambara ukasema kwamba tutavuka tu, tutazama, hatima yake jahazi itapotea na watu pengine watapotea.
Ndio.
Bahari haijaribiwi.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hatujazama, tutafute bandari iko wapi, tukatulie hapo bandarini kwanza, tuunde jahazi yetu. Tukitoka jahazi ikiwa baharini, tuwe safarini.
Kwa hiyo mzee Kipepeo unaungana moja kwa moja na baadhi ya mashabiki wa Young African wakisema kwamba kocha hafai kuifundisha Yanga. Yanga ni kubwa, imemshinda kuliko yeye mwenyewe na mbinu zake, kwa sababu kwa muda ambao waliopewa ni muda ni mdogo, lakini aonyeshi matumaini ya kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Unaungana na kauli hizi za mashabiki?
Nimesema naongea mimi kama mimi. Mimi siungani na shabiki mpenzi wala mwanachama,
Kwa hiyo unaonaje?
isipokuwa mimi kwa focus yangu na jinsi nilivyouangalia mpira.
Ndio.
Ndo maana na sababu nikasema kwamba siwezi nikamhukumu nani kocha kutokana na jinsi anavyofundisha. Inawezekana labda anachukua nafasi moja moja katika kufundisha, hususan hasa ngoja niwajaribu kwa mchezo huu.
Ndio.
Ukipita ule mchezo mpira haukuwa mzuri, ngoja niwajaribu mchezo huu. Hata kama tunapata matokeo lakini mpira sio mzuri, ngoja niwajaribu mchezo huu. Hapana. Hivyo tutakuja kuumia katika kujaribu. Mpira haubahatishwi, inataka uchezwe.
Ndio.
Kama itakuwa kujaribu michezo katika michezo ya kirafiki, sasa kama itakuwa ujuzi wake ndo umefikia pale kikomo chake, basi kocha kweli timu itakuwa haiwezi, imemshinda, timu itakuwa kubwa kuliko yeye.
Ndio. Kwa maoni.
Kama ikiwa anajaribu michezo katika kuwatreni wachezaji wake, namshauri kwamba asifanye majaribio akiwa vitani.
Ndio.
Inatakiwa majaribio afanye nyumbani, vitani kuwe na kupambana. Achukue ufundi wake wote anaoutegemea huu unafaha na unaoonyesha, manake mpira wa wazi.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine, wanachama kupiga kelele, mwanachama mpenzi na mshabiki anachotaka yeye ni ushindi, na kama itakuwa amekosa ushindi wakati wameshalalamika kama hivi wanavyosema, na ikaja ikawatulilikia timu ile ikaja ikafungwa, bahati mbaya, siiombei ifungwe, lawama zitashuka kwa sisi viongozi, ndio tutakayelaumiwa.
Ndio. Ndio.
Tutaambiwa kwamba tuliwashauri hawashauriki viongozi, tuliwaambia hawaambiliki viongozi, tuliwasindikiza hawasindikiziki viongozi. Kwa hiyo lawama zitarudi kwetu, na wakati huo itakuwa hamade, mwisho wa yote itakuwa mikono kichwani, tunalia, wa kutubembeleza hakuna. Sasa mimi nashauri kama mzee,
Ndio. Mzee wa baraza.
sizungumzi kama baraza, nazungumza kama mzee wa busara, niko nyumbani, sizungumzi kama mzee wa baraza, lakini na imani hii kauli yangu viongozi wataisikiliza, na kama wataiona kwa ushauri wangu inafaa, basi wachukue hatua.
Naam. Ehe. Naam. Ndio.
Na waomba, si amrishi, na waomba wachukue hatua kabla mambo hayajaharibika, ama kwa kumleta kocha mwingine ambaye mwenye ujuzi zaidi ya huyu, manake katika ujuzi watu wanapishana.
Ndio.
Ama kama tuendelee naye huyu, basi aongeze juhudi wa kufundisha mpira uonekane. Lakini kama itakuwa ndo hivi,
Ndio.
kabla hatujafika pabaya, viongozi hatua chukueni ili tuweze kufika tunapohitaji. Hatujapotea, hatujapotea, na haya tumeyaona uzuri wake hapa hapa mwanzo.
Ndio.
Basi kwa kutoka draw bado hatujayumba, lakini tusingojee mpaka tufungwe halafu ndo tuanze kusema sasa jamani kocha hatufai sijui nini. Wakati huo itakuwa too late, itakuwa tumeshachelewa, na hatima yake tutakuwa hatuna la kusema hapa mjini. Kama mnavyowajua makoro ile draw tu jana, makoro wanasema maneno, wanaona kama ndo tumefungwa. Kwa hiyo kabla hatujafika huko,
Ndio.
viongozi wangu na waheshimu, viongozi wangu na wapenda, viongozi wangu na wathamini.
Kabisa.
Ama kwa kocha huyu huyu, basi mumpe shindikizo, aongeze juhudi. Kama anafanya maskhara aache maskhara, afanye kweli. Kama itakuwa ndo ujuzi wake umeishia pale, viongozi chukueni hatua kabla hatujaharibikiwa. Huu ndio uongozi wangu, ndo maoni yangu na ushauri wangu kwenu. Lakini si kwamba na wakomandi, msije mkachukulia labda na waamrisha iwe hivyo, hapana. Na wala msinitafsiri kusema labda na washawishi wanachama, mashabiki na wapenzi kutokana na hili nililolizungumza. Hili nimelizungumza kama ushauri. Mimi nimezungumza kama ushauri kwenu viongozi wangu.
Na tunaenda break ya kimataifa.
Na wakati huo tunakwenda mataifa. Jamani, tuchukulie uzito. Yanga inazungumzwa mpaka nje ya Tanzania, inajulikana. Sasa Yanga kama hii itafikia hatua ikaja ikabezwa, na kubezwa kwa Yanga kiuchezaji, basi itakuwa tumebezwa sisi wote viongozi, itaonekana hatujui, na mengi yatasemwa kabla hatujafika huko, hatua ichukuliwe. Na washauri viongozi wangu kwa hilo.
Unawashauri viongozi wako kwa hilo. Unawaambiaje sasa wanachama wa Yanga ambao wanasema kama kuna kauli mbili hivi ambazo zinawatia mashaka, za Rais Engineer Hersi kwamba mafanikio yao kwanza, wakikiangalia kikosi wanaona ni timu ambayo inaweza ikafika mbali sana, lakini wao wameona ifike hapa, umeona, alafu washaaminishwa kwamba kikosi chao ni bora zaidi. Sasa kwa ubora huu na kocha unaona kama anachelewesha mafanikio ya Yanga Africa, na furaha ya wanachama ambao wanashauku sana kuona timu yao ikiendelea kuchukua makombe zaidi ambayo yale ambao walikuwa wanayamiliki na ambao wasiokuwa wanayamiliki hapo awali.
Ndio maana na sababu nikawashauri viongozi waliangalie swala hili kwa ndani, kwa kuwa wao kama Said Hersi Engineer ana uweledi wa kutosha, hajafikia hatua ya kufeli toka alipoikamata hii timu. Kwa mtazamo wake, mimi namwamini anajua, mimi namwamini, namthamini, mimi namuheshimu kama kiongozi wangu. Alichukulie hili jambo lisifikie mahala kwa maneno wasiojua kusema wakasema. Tusiwape maneno wasemaji ambao wasiojua kusema. Tujitahidi, tutafakari, tukae, tuthamini timu yetu na tujue namna ya kuitengeneza timu haraka kabla haijaharibikiwa. Narudia tena kusema, ama iwe kwa kocha huyu, kama alikuwa anafanya maskhara, basi maskhara aondoshe, afanye kweli ili tuweze kufika pale tunapopahitaji. Na kama ukomo wake ndo umefikia hapo, hana cha ziada mbele yake kocha, basi itakuwa hatufai. Tutafute kocha kwa ushauri ili tuweze kufika tunapopahitaji, kwa sababu Yanga kubwa, Yanga inajulikana, Yanga ya kimataifa. Sasa tusije tukafanya vitu ambavyo vitaingia katika mahala kuwapa maneno wasemaji wasiojua kusema.
Wewe unaonaje kwanza huyu kocha anafaa kuendelea?
Nimesema hivi kufaa, nikisema mimi nasema hivi, nimeshasema kocha anafaa ama kocha hafai kwa namna.
Nauliza wewe kama wewe sasa. Fupisha.
Namna ya kwanza, ikiwa kama alikuwa anajaribu katika kufundisha, mafundisho yake ndo yale, basi abadilishe mfumo wa kufundisha, afundishe kiukweli.
Ndio.
Kama itakuwa pale alipofikia ndo mwisho wa mafundisho yake, kocha atakuwa hatufai, tutafute kocha mwingine. Huo ni ushauri, nimeshasema hilo.
Aondoke haraka sana.
Tutafute kocha ambaye anaweza kutupeleka tunapopahitaji katika nchi ya ahadi.
Katika nchi.
Ya ahadi.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.